Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Ikiwa zimepita siku chache tokea timu ya taifa ya DR Congo icheze mechi ya kutafuta mshindi wa tatu michuano ya AFCON kwa mwaka 2023 iliyofanyika pale nchini Ivory Coast, basi kupitia kwa mchezaji ambaye amewahi kupita katika klabu ya soka ya Yanga Fiston Kalala Mayele, siku ya leo ameweza kuibua mazito katika nchi ya Tanzania, hususan kwa wale watu ambao wanamfuatilia mwamba Fiston Kalala Mayele. Ifahamike, Fiston Kalala Mayele siku ya leo aliweza kuanza na posti inayosema hivi: chuki ya nini? Mimi sio Mtanzania. Mbona nilikosea kucheza timu za Tanzania ni nini? Huyu ni Mayele akijaribu kuongea kwa lugha adhimu ya Kiswahili kwamba anasema yeye sio Mtanzania. Hizi chuki zinatoka wapi? Au alikosea kuchezea timu za Tanzania? Sasa ujumbe huu umeweza kuibua maswali mazito na kwenda mbali zaidi. Ifahamike, taarifa za ndani kabisa ni kwamba Mayele analalamika kuna viongozi wa klabu ya soka ya Yanga wanaomtumia majini na kuna baadhi ya mashabiki wanatumwa kwenda kumtukana katika ukurasa wake wa Instagram. Sasa mara baada ya Mayele kuibua hoja hii nzito kupitia katika posti yake hiyo hiyo aliyoiposti, basi kupitia Haji Sunday Manara aliweza kucomment kwa Mayele na kumwandikia hivi: my brother please futa hii, sio nzuri. Mara baada ya Haji Sunday Manara kuandika hivyo, Mayele akamjibu na kumwambia hivi: naacha sababu napokea meseji na viongozi tena sio vizuri. Mimi nilikuja kutafuta kazi Tanzania kama mtu wote anaenda kutafuta, lakini nimechoka mpaka nimeposti jua Bugatti, na mimi binadamu siwezi kuishi mnafiki, mwenye maisha yangu nitafute pesa, nimechoka na majini wallahi. Sasa ujumbe wa majini ndio ambao umeibua hoja nzito kwamba kuna baadhi ya viongozi wa klabu ya soka Yanga wanamtupia majini Mayele, huenda ndio maana hata ameshindwa kufanya vizuri katika michuano mikubwa ya AFCON. Sasa mara baada ya Mayele kuposti ujumbe huu, basi hoja zimeibuka ni nzito, tukianzia kwa huyu Oscar Oscar. Kwa upande wake anasema hivi: kuna siku nimelala tukijiandaa na mechi ya mtani, kiongozi akasema nilale na jini Maimuna. Huyu ni Oscar Oscar akimaanisha kwamba huenda mechi za watani wa Simba na Yanga zinavyochezwa, basi kwa upande mwingine huenda kuna timu moja inawaambia wachezaji walale na majini Maimuna. Hakika ujumbe wake unachekesha, lakini kutokana kwa kile ambacho amekisema mchezaji Fiston Kalala Mayele. Sasa kupitia semaji la Simba Sports Club ndugu Ahmed Ally kwa upande wake ameweza kuingilia kati issue na kusema hivi: mashabiki wa nyuma mwiko, hebu acheni ushamba. Mlitaka Mayele yabaki kwenye timu yenu ili afe maskini. Yani mpaka leo hamjazoea kuwa wachezaji wanakuja na kuondoka. Mtaacha lini ulimbukeni? Kama mnataka mchezaji asiondoke kwenye timu yenu, kila shabiki azae mtoto wake alafu ampeleke acheze timu yenu. Acheni utoto, acheni ushamba, acheni fikra potofu, mtabadilika nyie karne ya 21 hii bado mnaishi kama mpo zama za kale za mawe. Pole sana Mayele Fiston, shida ulicheza timu yenye mashabiki wa shamba wa shamba, ndio maana chuki haziichi. Sisi tunafahamu hii chuki haijaanzia kwa mashabiki, imeanzia kwa viongozi wao. Wakati unataka kuondoka walikufanyia mambo mengi ya hovyo, ikiwemo kutuma watu wakuumize ili dili la kukama lishindikane, lakini Mungu alisimama nawe. Wewe sio wa kuanza kufanya hivyo. Ningetaja wengine, lakini mfano wa karibuni ni Faisal Salum. Akaendelea kusema hivi: cha ajabu wanakuchukia wewe, lakini wanatumia staili yako ya kushangalia mpaka leo. Nyuma mwiko mnatukanisha mpira wa Tanzania, mmeachwa kubalini, acheni chuki za kiubwege. Huyo ni Ahmed Ally akijaribu kuingilia sakata hili ambalo Mayele amesema kwamba huenda kuna majini ambayo yanamkumba. Mara baada ya kuandika hivi, Ahmed ya kuishi hapo akaendelea kusema hivi: najaribu kuwaza nani huwa anafuga majini ya nyuma mwiko. Huo ndio ujumbe wa Ahmed Ally siku ya leo, akiendelea kuingilia sakata hili la Mayele na kutasema kwamba Kuna vitu atavizungumza. Sasa kupitia Insta story ya Mayele akamalizia na kusema hivi: jioni nitakuwa na live Instagram, nitaongea kila kitu, simuogopi mtu na muogopa Mungu wallahi. Huyo ni Fiston Kalala Mayele ameweza kuweka wazi kwamba hiki kinachoendelea na kuhusiana na kile ambacho amekisema, basi siku ya leo atakiweka wazi. Kwa hiyo hiko ndicho kinachoendelea baina ya Mayele na huenda ikawa na ajiri wake wa zamani ambao ni Yanga Sports Club. Bwana, una nafasi ya kwenda eneo la comment na kucomment kwa hiki ambacho anakilalamikia Mayele. Nini maoni, nini mtazamo? Alafu kaa hapa katika channel yetu kama bado hujasubscribe, kwa sababu kile ambacho Mayele atakwenda kukifunguka tutakuletea hapa mwanzo mwisho.